Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.niciinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mbunge wa Jimbo la Lushoto Mheshimiwa Alhaj Shabani Omary Shekirindi amewataka wananchi wa Hondelo kuwakataa wapotoshaji na kuishi kwa mshikamano kutokana na maendeleo mazuri ya miradi inayopamba moto katika jimbo la Lushoto. Mheshimiwa Shekirindi ameyasema hayo katika hafla fupi ya Maulid iliyoandaliwa na akina mama wa kitongoji cha Hondelo Kata ya Mlola wilaya ya Lushoto Mkoani Tanga, huku akitoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya jimboni hapo ikiwemo ujenzi wa barabara ya Mlalo Hondelo.
Ndio maana tunasema wanawake nyinyi mnatafsiri vilio. Angalia nchi inavyoenda. Mimi kama mbunge, unaona haijawahi kutokea jimbo la Lushoto hivi sasa hivi linakimbia. Tuna mamiradi chungu na nzima, tuna mamiradi chungu na nzima. Sasa hivi vijiji vyote ndani ya jimbo hili la Lushoto vina umeme. Barabara hizo wenzetu wanalia barabara, lakini sisi hatulii barabara. Barabara ambazo zilikuwa zimebaki ndio hizi hapa ambayo imechimbwa sasa hivi hapa. Hii barabara hiyo ilikuwa haiko TARURA wala wapi. Nimepigana mimi mbunge na hichi ni kilio chetu cha muda mrefu sana, tunaelewana. Hata nani Sheikh Kidago, Yusuf Kidago alikuja juzi nadhani hapo juu hapo. Yule bwana alikuwa anapigia kelele kila siku, ustazi wa pale juu alikuwa anapigia kelele kila siku. Sasa huyo makaa kwa nini na watu wa Hondelo hapa ndio kilio chao kila siku, kwa sababu bwana sisi hatutaki kitu kingine zaidi ya barabara tu. Na kweli ukiangalia barabara ndio kila kitu, hata ukiumwa sasa hivi hapa kama unataka huduma ya haraka lazima kuwe na barabara. Hatutainua watu waume. Kipindi cha ukoloni hicho. Sasa hivi ni zama za utandawazi, si ndio? Wakateni wale watu ambao wanapotosha, wakateni sana. Sasa hivi wanazunguka ili mradi ili nyinyi muendelee kuteseka, na sisi hatukubali, na hatutawalani kwa nguvu zetu zote, kwa sababu hatutakii mema sisi. Barabara ile sasa hivi tayari iko tayari. Greda mmesikia leo, pamoja na kufuatilia, nimekuambia skaveta imemaliza kule juu ula kule, kwa ameenda. Sasa hivi inakuja greda sasa kwa ajili ya kusafisha na kuweka sawa na kusindilia mambo. Yaani tunaishi kama tuko Dar es Salaam. Basi ndugu zangu, nadhani mmeona sisi wenyewe. Sasa hivi napambana kitu kimoja ambayo ni umeme. Nataka muache umeme hapa. Si unaelewa ndugu zangu? Kushika simu mpaka uende Mlola hapo, uende Ungo hapo. Na sisi tuna roho, lazima tupate umeme. Na bahati nzuri nimeshashughulikia kwa kiwango kikubwa. Hapa vitongoji ambavyo mimi viko kipaumbele kwa ajili ya umeme, vitongoji hivi viwili, Muheza pale na Hondelo hii, na vyote vina sifa. Sifa ya kwanza ni kuwa na taasisi. Hapa kuna taasisi ya shule, si mnaelewana? Kule Muheza nako kuna taasisi ya shule. Kwa hiyo hivyo viko kwenye mchakato wa kupata umeme. Ndugu zangu, lazima tujifunze. Ndio maana nasema lazima tuwe waadilifu. Mama zangu hapa ametangaza amani, bila kushikana hatutafika mbali.